إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuregesha shukurani kwa Allah ambaye ametuwezesha ikawa tumekusanyika sehemu kama hii. Yatosha kuregesha shukurani kwa Allah kwa sababu tumefika kwa sababu ya uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaeleza kwa muda huu ambao Allah ametuwezesha ikawa tumekusanyika sehemu kama hii. Leo nitaeleza kuhusu mtoto juu ya mzazi wake, na nitagusia vile vile mzazi juu ya mtoto wake. Maisha kama namna tunavyojua, tunaishi na wazazi wetu. Kuna wazazi ambao wametuzaa na kuna wazazi ambao hawakutuzaa. Je, Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini juu ya watu kama hawa? Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'an, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini anishkur li waliwalidayka ilayya al-masir. Aya fupi lakini maelezo yake ni marefu na faida zake ni nyingi, na lau tutaifanyia kazi hii aya moja, basi inawezekana sisi tukaingia peponi kwa sababu ya kuifanyia kazi hii aya moja, kwa sababu tukiangalia aya yenyewe ni fupi lakini faida zake ni nyingi. Amesema nini Allah subhanahu wa ta'ala juu ya aya kama hii? Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mtu ama mwanadamu kwa wazazi wake wawili kuwafanyia mazuri. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema tumemuhusia huyu mtoto ama huyu mwanadamu kuwafanyia mazuri wazazi wake wawili, kuwafanyia mazuri baba na mama. Na yawezekana kuna wakati yawezekana baba amefariki, lakini umebakia na mama. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amesema umfanyie mazuri mamako, na ikiwa mama ametangulia mbele ya Allah umfanyie mazuri baba yako, na ikiwa baba na mama wote wako hai, basi uwafanyie mazuri hawa wazazi wawili, kwa sababu ni jukumu Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kukupatia wewe kama kijana. Na inawezekana baba na mama wana tofauti, huenda wamegombana, lakini jukumu lako wewe mtoto ni kuhakikisha baba na mama wanapatana, na uhakikishe kila mmoja unamfanyia mazuri. Utesi wao haukuhusu wewe mtoto. Ikiwa baba amegombana na mama ama ameteta na mama, wewe kama mtoto yatakikaniwa ufuate ile njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha, na njia ambayo Allah anaitaka yatakikaniwa wewe usibague kati ya hawa wawili, kwa sababu baba amegombana na mama na mama amegombana na baba, wao wamekosana, lakini wewe jukumu lako ni kuhakikisha unakaa na wao vizuri na unawatendea mazuri, kwa sababu wao ndio waliokuzaa wewe, wao ndio sababu ya wewe kuja duniani. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema wawasaina al-insana biwalidayhi, Tumemuhusia mwanadamu ama mtu kwa wazazi wake wawili, bimaana kuwafanyia mazuri. Hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahani, amembeba yeye mamake, yani mama yake amembeba shida juu ya shida, tabu juu ya tabu, mama amekubeba. Umekaa ndani ya tumbo miaka miwili, mama anakubeba. Wakati mwingine mama anaweza akala mchanga, yawezekana akala uchafu wa kuku. Kuku akitoa kinyesi chake kikikauka, mama utamuona amechukua ikawa anakula. Sababu ni nani? Ni wewe ambaye uko ndani ya tumbo. Na mama anakubeba miezi 9. Baada ya miezi 9 mama anakuzaa, na inawezekana wakati mwingine mama anakubeba ndani ya tumbo mwaka mmoja mpaka miaka miwili anakubeba, kwa sababu ina uwezekano mama kubeba ujauzito miezi 9, mwaka mpaka miaka miwili na kuendelea, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye kwamba amepanga wewe ukae ndani ya tumbo la mamako miaka miwili ama mwaka mmoja. Na mama anakosa usingizi, mama halali chakula, hali kwa raha, anakula vitu ambavyo mama yeye mwenyewe leo ingelikuwa hana ujauzito mama asingekula vitu kama vile, lakini anakula kwa sababu yako wewe. Wewe ndiye ambaye unamwamrisha mama kula, yani kula vitu ambavyo yeye mwenyewe leo ingelikuwa hana ujauzito asingeweza kula chakula kama kile, lakini anakula kwa sababu yako. Mama amekuweka ndani ya tumbo miezi 9. Na wakati mwingine mama anaweza akakuzaa miezi 6, kwa sababu mama anaweza akazaa miezi 6, na mama anaweza akazaa baada ya miezi 9 vile vile mwaka mpaka miaka miwili. Mama amekubakisha ndani ya tumbo na amekwenda kukuzaa. Kwa hiyo Allah anasema hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini anishkurli waliwalidayka ilayya almasir, kwamba mama amekuweka ndani ya tumbo, mama amekubeba kwa tabu, amekubeba kwa uchungu mpaka ikafikia miaka 9 akakuzaa. Halafu mama yeye ni kwamba baada ya kukuzaa Allah anakwambia umshukuru yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah angetaka wewe usije duniani basi usingekuja. Wakati wa kuzaa mamako angekuua pale pale. Na inawezekana mama ama ingewezekana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake wewe pale pale ndani ya tumbo ingewezekana unakuja duniani hali ya kuwa ni maiti, lakini Allah akakujalia mama amekuzaa kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamako amekuzaa, umekuja duniani, basi Allah anasema nishukuru mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kunishukuru mimi, uwashukuru wazazi wako wawili. Sema kwangu mimi ndio marejeleo. Yani nyote mumezaliwa na mwanamke na halafu mumeambiwa muwatendee mazuri wazazi wawili, halafu baada ya kuja duniani mumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na muwashukuru wazazi wenu wawili, bimaana kwamba wamefanya kazi kubwa mpaka wewe ukaja duniani. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsisitiza mtoto ama anamwambia mtoto amfanyie mazuri ama awafanyie mazuri wazazi wake wawili, kwa sababu wazazi ndiyo pepo yako, mama ndiyo pepo yako. Na ndio maana Mtume anasema aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Lao utamwambia mamako pale aliposimama, ukimwambia ondoka ili uchimbe uangalie pepo, hata ukichimba hauwezi ukaona nini pepo. Lakini kwa nini Mtume amesema hivi? Amesema kwa sababu kuingia peponi kwako ni wewe umtii mamako. Kuingia peponi ni lazima umheshimu mamako. Kuingia peponi ni lazima uwaheshimu wazazi wako wawili ili upate radhi zao. Utakapopata radhi zao, wewe utaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala Ametuambia namna hiyo, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile ametuambia, lao ikiwa wewe wataka kuingia katika pepo, basi wewe mfanyie mazuri mama yako na baba yako, uwafanyie mazuri. Utakapowafanyia mazuri, basi kwa Allah subhanahu wa ta'ala utakwenda kuingia katika pepo. Abi Huraira ametuelezea hadithi. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, Abi Huraira amesema jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amekuja mtu mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo mtu ametembea, Abi Huraira atuelezea, ametembea mtu, amekuja mtu mpaka kwa Bwana Mtume. Amekuja mtu amemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini amekuja mtu kama huyu? Akasema faqala man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, ni nani katika watu ambaye ni haki zaidi kusuhubiana na yeye? Yaani ni mtu gani ambaye yatakikaniwa mimi niwe karibu naye zaidi na nimfanyie mazuri zaidi? Mtu ambaye nitamfanya rafiki katika dunia, mtu ambaye nitakuwa karibu na yeye zaidi. Angalia jibu la Bwana Mtume, anamwambia qala ummuka, amemwambia mama yako. Kama kuna mtu wataka kusuhubiana na yeye, wataka kucheza na yeye, wataka kumfanyia mazuri, umfanyie mazuri nani? Mama yako. Yule mtu alipojibiwa na Bwana Mtume akauliza tena, qala thumma man, amesema huyo mtu kisha nani? Mtume akamwambia qala ummuka, amemwambia mama yako kwa mara ya pili. Yule bwana hakutosheka, akamuuliza tena Mtume, qala thumma man, akamuuliza kisha nani? Qala ummuka, amemwambia mama yako. Mara ngapi? Yule mtu akamuuliza tena, qala thumma man, qala thumma abuka. Mtume amemwambia kisha ni baba yako. Ina maana mama amepata daraja ngapi? Amepata daraja ngapi? Daraja tatu. Kwa nini? Mambo ya mtoto, kulea mtoto, jukumu kubwa zaidi ni la mama. Amekubeba miezi mingapi? 9. Amekunyonyesha miaka mingapi? Miwili. Miaka miwili mama anakunyonyesha. Baada ya miaka miwili, na kuna baadhi ya kina mama anamnyonyesha mtoto mpaka miaka 3. Na yeye ndiye ambaye kwamba anakushughulikia wewe. Baba analala, lakini mama anakesha. Na ndio maana Mtume akampa daraja tatu mwanamke, kwa sababu mwanamke ana jukumu kubwa. Amempatia daraja tatu. Daraja ya nne ndio anapewa baba la madevu. Anapewa baba la? Ama mkubali nyinyi ni wazee wa madevu? Hamkubali? Mnakubali ama mkubali? Daraja ya nne ndio anapewa baba la madevu, ndio anatajwa. Mtume anamwambia baba yako. Ina maana mama ana daraja kubwa zaidi. Ina maana mama amepewa cheo. Je, mfano nitauliza swali. Mama yako amekuwa mzee na wewe kama kijana umeoa bibi, na yule mama yako ni mzee, hawezi hata kutoka, ako kitandani, haja zake zote anazimalizia juu ya kitanda. Je, wewe na bibi yako ni nani ambaye yafaa kumtumikia mzazi zaidi? Ni nani? Tukadirie wewe mtoto wa kiume, mama yako ni mzee na hana mtoto mwingine isipokuwa ni wewe. Ama wewe uko karibu na mama yako, mama yako hawezi kutoka, haja zake zote anamalizia pale pale juu, halafu anahitajia kwa mtu mwenye kumsafisha. Utampatia mke wako ama utamtumikia wewe? Wewe mtoto wa kiume, ni jukumu lako kumtumikia nani? Mama yako.
Hata kama wewe ni mtoto wa kiume, ni lazima umfanyie mambo yote nani? Mama, kwa sababu ni mzazi. Kwa nini kufanywa hivi? Kwa sababu zile siri za mama yako hauwezi ukamwelezea mtu, lakini ukimwamrisha mke wako kumfanyia mambo yote, yawezekana ataona siri kwa mama yako, halafu akitoka nje kule ataanza kuelezea watu. Na alhayau min alimani, anapoeleza ina maana huyu mwanamke hana haya, na ndio maana mtu wa kwanza amewekwa ni nani? Mtoto wa yule mzazi. Na ikiwa ni mwanamke ni vile vile. Kwa nini niseme hivi? Wewe soma tu katika vitabu ama soma, fuata historia za mitume. Nabii Allah Musa alimuomba Allah amwonyeshe jirani yake, yule jirani ambaye atakuwa na yeye katika pepo. Allah akamwambia nenda sehemu fulani utamuona jirani yako, yule jirani ambaye atakuwa na wewe utamuona. Nabii Allah Musa ameenda sehemu, akaja akaona mtoto anapita, na yule mtoto amepita mara ya kwanza mpaka mwisho, anamwambia Nabii Allah Musa, anamwambia ya Rabbi, mimi huyu jirani yangu simuoni. Ye anafikiria kutapita mtu mzima. Allah anamwambia anapita, lakini wewe haujamfahamu. Aliposimama Nabii Allah Musa akaona mtoto anapita, Nabii Allah Musa akamfuata, ametembea mpaka yule mtoto amefika sehemu, ameingia sehemu. Na alipoingia pale, Nabii Allah Musa anamuona yule mtoto anampatia chakula mama yake, na yule mama ni mzee ajabu, na anamfanyia kila kitu. Nabii Allah Musa akataka kujua huyu kijana anafanya kitu gani. Anamuuliza, wewe unafanya kitu gani? Akamwambia, mimi hakuna amali ambayo kama naifanya isipokuwa namtumikia mama yangu. Hakuna mwenye kumfanyia isipokuwa mimi, namfanyia kila kitu. Ina maana mama akienda haja anafanya nini? Anamuosha. Anafanya nini? Anampikia mama. Anamfanyia kila kitu kwa sababu anajua lile jukumu la nani? Ni lake yeye mwenyewe. Na ndio maana Allah amejalia mtoto kama huyu ataingia wapi? Peponi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumtumikia mama yake, na atakuwa jirani na nani? Na Nabii Allah Musa. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira, anasema raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun. Qila man ya Rasulullah, amesema ameangamia mtu, ameangamia mtu na ameangamia mtu. Maswahaba wakauliza, ni nani ya Rasulullah? Qala man adraka abawaihi inda alkibari ahaduhuma au kilaihima falam yadkhulil jannata, yule ambaye atawapata wazazi wake hali ya kuwa hawa wazazi ni wazee, mmoja ama wote wawili, na isiwe ni sababu ya yeye kuingia wapi? Peponi. Huyu mtu ameangamia. Yaani pepo yako wewe, ukitaka kupata pepo ni lazima umtumikie nani? Baba na mama. Ikiwa umempata baba yako na mama wako duniani, uwafanyie mazuri, hata kama amekufanyia uadui namna gani. Mfano mama amekutupa, kwa sababu ndio tabia zao kina mama sahihi. Labda tueleze kina mama, kuna mama hata hawamwogopi Allah, anaweza kukuzaa baada ya muda atakutupa. Atakayekulea ni nani? Ni baba. Wakati mwingine baba ndiye anamtupa mama na anakutupa wewe. Anayekufanya kila kitu ni nani? Ni mama. Lakini utakapokuwa usijenge uadui juu yako, kwa sababu wataka nini wewe? Wataka nini? Pepo. Hata kama wamekufanyia uadui gani, acha ule uadui. Allah yeye ndiye atakayehukumu, lakini jukumu lako wewe ni kuwafanyia mazuri. Hata kama nini wamekufanyia uadui, wafanyie mazuri. Lao atakuamrisha mama, hata kama amekufanyia uadui, mfanyie, hata kama kuna kitu gani, kwa sababu wewe wataka nini? Pepo. Lile kosa amekufanyia, lakini atakayemhukumu ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah ndiye atakayemwadhibu. Kuna baadhi ya wakati Kuna jambo ambalo, kuna njia ambayo haifai mtoto kumtii mama ama baba. Kuna njia yafaa wewe kukataa hata kama babako amekuamrisha, mama wako amekuamrisha kufanya jambo gani? Jambo la maasiya. Amekwambia wewe mtoto nenda kaibe, kataa. Nenda ukafanye zinaa, kataa. Nenda ukauwe, kataa. Na Mola anasema nini? Wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'uhuma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Watakapokutendesha nguvu wewe kufanya jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kataa. Yani wamekutendesha nguvu umshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, umkosee Allah, kataa. Hata baba akikuapiza, akikulaani, hata mama akikulaani, ile laana haikushiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu mzazi anataka umwasi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukikataa, basi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata akikuapiza, lile apizo lake haliwezi likakupata, kwa sababu Allah anajua wewe mtoto uko katika haki, lakini haitakikaniwi na wewe kumtolea maneno mabaya nani? Baba ama nani? Mama. Nafikiri hapa nitakoma. Mwisho kabisa, kuna mtoto amekosa kupiga shahada. Sababu unajua sababu nini? Kwa sababu ya kumkosea nani? Mama. Zama za Mtume, yule kijana alipomkosea mama, Mtume akawaamrisha maswahaba, nendeni mkamwambie atemke nini? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Walipoenda imeshindikana kupiga shahada yule mtoto. Mwisho wake Mtume akaenda mwenyewe, ikashindikana, mpaka akauliza na wazazi, ikasemekana ndiyo. Akaitwa mama yake, alipokuja akaulizwa, mtoto amekosea? Yule mama kwanza ameficha, amesema hajanikosea, hajakukosea lakini Mtume anajua amemkosea. Basi Mtume akamwambia, ikiwa amekukosea, naomba umsamehe huyu mtoto apige shahada. Yule mama ameondoka akaenda zake. Mtume alipojua, anajua huyu asipopiga shahada ni mtu wapi? Motoni. Akawaamrisha watu, akamwambia kusanyeni nini? Kuni, tuwashe moto, tumchome huyu mtoto. Mama akaona watu wanakusanya kuni, wamewasha moto, anamfuata Mtume, ya Rasulullah, hawa wanafanya kitu gani? Anawaambia tunaanza kumchoma mtoto wako hapa hapa duniani kabla hajachomwa na moto wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mama kwa uchungu wa uzazi, kwa uchungu wa mama na sikitiko la mama, mwisho wake alimwambia Mtume, huyu mtoto mimi nimemsamehe. Na mama anamsamehe mtoto, na huku mtoto anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kupiga shahada ikawa ni sababu ya kuingia peponi. Kwa haya, ikiwa nimekosea, mimi ni mwanadamu, ikiwa nimepata basi ni tawfiki itoka kwa Allah. Tumuombeni Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.